Jambo tena ndugu zangu, nataka niwakumbushe kitu kidogo tu, wale wachungaji wa makanisa au wale wanaojifanya ni Wakristu au niseme wale wanaojifanya wameokoka sana au wana imani sana ya kidini. Nataka niwakumbushe kitu kidogo. Kabla hujakuwa kwa hiyo dini yako, ulikuwa ni mtu wa asili au ni mtu wa familia. Na kwenye familia kuna maneno fulani watu waga wanatumia au kuna zile methali fulani za kiasili asili au kuna misemo fulani ya kiasili ambayo watu waga wanatumia. Mkikutana kwenye uzazi, kuna misemo ambayo watu wanatumia pale. Mkikutana kwenye kilio ni hivyo hivyo. Mkikutana kwenye sehemu ya kuoana ni hivyo hivyo. Yaani kila asili ina misemo yao ambayo wanatumiaga pale, na kila imani ina misemo yao ya kidini kule ambayo wanatumiaga kule. Kwa hiyo ni washauri tu wa ndugu zangu kwamba mkikutana katika familia au mkikutana katika asili, tumieni ile misemo ya kiasili. Sio mwende mkaanze kuropoka eti Bwana Yesu asifiwe wakati uko kwenye familia, hapana. Sio uende uropoke eti oh tumsifu Yesu Kristo, hapana. Sio uende uropoke eti wasalamu alaikum, hapana. Ongea ile misemo ya kifamilia. Kuna watu wote wamekoka wanajua hayo maneno, na kuna watu wengine katika asili hawajue misemo ambayo wanaweza wakatumie kwa wakati fulani. Hawajui methali ambayo wanaweza wakatumie kwa wakati fulani. Kwa hiyo mkikutana pale tumieni ile misemo ili watu wengine wajue. Unaona? Kwa hiyo huyu hapa anayeongea hapa, huyu anayeongea hapa ni mchungaji na anajielewa, tena amestaafu na anajulikana sana tu. Sasa msikie kwanza jinsi atakavyosema, alafu na nyie mtachukua uamuzi fulani, msiende kuvuruga watu kwenye asili.
Sisi hatutambulishani kwa dini. Mimi wanakasirika sana ujue. Mnaenda mahali Bwana asifiwe ndio nini? Sisi wa Tanzania hatutambulishani kwa dini. Natamani hiyo ife kabisa. Na tunataka tujue Ukristo wako unatusaidia nini sisi? Unaenda mahali asalamu alaykum ndio nini? Unaenda mahali sijui tumsifu Yesu Kristo. Wote wa Kristo. Hapa Bwana asifiwe, hapa tumsifu Yesu Kristo. Yaani ni ujinga tu wakati mwingine.
Watu wote wanaokoka.